Nikikaa chini nione venye wafanyakazi wanalia, nione walimu wako side hii wanalia, maaskari wako side hii wanalia, watu wa makampuni wanalia.
Ukweli Nuru. Ukweli. Ukweli.
Ndio hiyo Mr. Speaker, kampuni zote za Western za miwa tarehe 1 next month zote zinarudi kwa private.
Amen.
Kama government imeshindwa kurun kampuni, mtu wa private atarun aje hiyo kampuni? Na tunajua Mr. Speaker, hawa Wahindi wakinunua hizi makampuni wananyanyasa watu wetu.
Point of information.
Mr. Speaker.
Wacha niseme. Point of information.
Wewe acha kusumbua watu ibro pami.
It is within my right. It is within my right to inform.
Toa hiyo kitu nje ya bunge.
Mr. Speaker, nimeongea hivyo kwa sababu private company, mtu kama Muhindi akinunua kampuni, enda hapa industrial uone venye watu wetu wanateseka. Kazi ngumu wanafanya na 6,000. Enda hapa Isinya kwa maua, unaona mtu anafanya kazi na 10,000. Tarehe 15 anatumiwa advance ya 3,000, mwisho mwezi anapewa 7,000. Mr. Speaker, wa Wahindi wanatunyanyasa sisi.
Kweli, kweli.
Hawa Wahindi wanatunyanyasa.
Noria.
Hata Furniture Palace kampuni yangu
Hawa Wahindi wanatesa watu wetu.
wananinyanyasa, wananilipa 150,000 badala ya 300,000.
Kazi, Mr. Speaker, kazi ya 20,000. This is Mr. Speaker, kazi ya 20,000 Muhindi anaandika mtu na 7,000.
Ukweli,
Nao Wahindi wakishatengeneza pesa wanaweka kwa mabagi wanapeleka kwao, na
Iko
ukweli Nuru,
nchi yetu inaendelea kudorora.
sawa, si lazima ujenge kwenu.
Noria.
Kwao wanajenga magorofa.
ukweli,
Mr. Speaker, hatutakubali industry zetu zinyanyaswe, tuongozwe na mkoloni ambaye tulifukuza mzungu, sasa ati Muhindi ndiye anakuja kututawala.
hatuwezi kabisa kabisa. Huo ni MCA Orora Ward. Piga makofi bwana. Nuru Okanga, Nuru Okanga, Nuru Okanga, haiwezekani.
Haiwezekani, haiwezekani.
Nuru Okanga,
Kama serikali mnataka kuhand over hizo kampuni, lazima wale wafanyakazi wako pale waingie kwa MOU.
ukweli kabisa.
Hakuna mfanyakazi atafutwa pale, kwa sababu Muhindi akiingia kwa kampuni anapeleka watu wote nyumbani, analeta watu wengine wanasaini mkataba mwingine. Kuna watu wamefanya kwa hiyo kampuni miaka 10, miaka 15, mshahara yake, pension yake inaenda.
Unahubiri ama unakosoa?
Speaker, nikimalizia, I wish, Mr. Speaker, ama I will,
Si amesema I wish I will.
naomba,
Nuru, so unataka sema nini?
I wish I will.
Sijui maana ya MOU.
Ati I wish ever. Ati I wish ever.
Mr.
Sijui maana ya MOU na in full.
Speaker, nani, kuwa tu mtu wise.
Nielezee in full. MOU inamaanisha nini?
Hii bunge ndio kwa maana inajulikananga iko na vituko.
Si wewe Nuru.
But ni poa.
MOU inamaanisha
Video kama hizo ndio zinahitajika.
Mr. Speaker, namalizia kwa kusema hivi, naombea afueni Baba Raila Amolo Odinga penye yako. Kama ni porojo inaendelea kwa social media, ni mgonjwa, tunamuombea apone haraka iwezekanavyo, kwa sababu baba ni mtu amefanya kazi mzuri katika nchi yetu ya Kenya na tunampenda, tunataka kuwa hapo, na baba ndiye ameshikilia Ruto. Ruto, let me tell you something. Wewe unafikiria hao watu wanakupenda kwa sababu wewe ni president.
Rewind that.
Wanakupenda kwa sababu Raila Odinga aliwaambia watulie. Kama baba leo hii Masanga ifanyike, utatuambia kwa nini baba ameenda wapi, utatueleza, kwa sababu baba tangu akuwa nje ya upinzani hajai gonjeka,
Masanga.
Alafu mtoto ameuliza SHA inafanya kazi mara moja pekee.
hajawahi.
Wewe
Bwana, mkae huko bwana. Baba tangu akuwa nje ya serikali, namalizia. Baba tangu akuwa nje ya serikali hajai hata umwa na umbu.
Tuone.
Ukweli
Ameingia kwa hii serikali yako, breaking news ati baba ni mgonjwa, ni mgonjwa.
amekuwa mgonjwa.
Tumetulia, tumengojea habari isikuje breaking news, ikuje good news.
Isijaribu, isijaribu.
Na ikikuja breaking news, hata wewe tutaleta kwako breaking news.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
I rest my case.
Honorable Nuru.